Zima. Huu ni mwezi wa 11. Ndani ya miezi 11 nilikuwa sipati usingizi usiku. Naanza kupata usingizi jogoo anapoanza kuwika. Usingizi huo unakuwa na ndoto za ajabu za kivita. Usingizi ule napata kwa sekunde chache. Nikishatoka kwenye usingizi ndo naanza sasa kukohoa na kutapika. Leo halijatokea na nimelala usiku kucha usiku.
Haleluya! Nalinda uponyaji huu kwa mamlaka wa jina la Yesu, kwa mamlaka wa jina la Yesu, na chochote kilichokutesa ikuache kwa jina la Yesu.
Mwana akampigia simu, hali yake ni mbaya sana. Nilipofika hapa nikampeleka hospitali, akaenda kupima, akaonekana magonjwa hamna. Nikamwambia huyo haumi wala mwili wake hauna matatizo. Sasa nikasema tutafanyaje? Ndio siku ya Jumanne jana. Wakasema sasa tufunge safari, tafute mahala kuna maombi. Ndio akaelekezwa mke wake, akasema twendeni. Tukafunga safari kuja hapa. Jana kwa kweli niliona muujiza. Niliona muujiza unafanyika. Anadondoka chini, anaamka. Mwisho jioni kweli usiku sijasikia anakohoa, sijamuona ametoka. Asubuhi namuuliza bibi, akasema mimi shwari.
Wow! Naipokea ya kwako kwa jina la Yesu. Ipokea. Amen.
Umtunze kama mtoto wako.
Mwambie kabisa yuko hapa. Kaka anasema.
Napigia na kuacha mkononi wa huyu mtumishi wa Mungu. Mpaka siku mimi napiga simu sasa hivi naondoka na namba ya huyu. Ili nawasiliana kwamba uko ndani ya Mungu wa mtumishi wa Mungu.
Jana tulipotoka hapa nyumbani kwetu kilitokea kitu cha ajabu. Tumefika nyumbani vizuri, tukala matunda. Mama akasema sasa ngoja nikaandae chakula cha usiku. Yeye anatumia jiko lile la gesi la pleti mbili, ambapo hapa juu kuna kioo lakini huku chini ni bati. Alafu kuna pleti mbili. Mimi ni mwalimu, naomba nitaonyesha kwa mfano. Akapika mboga akamaliza, kaipua kaweka pembeni. Wakati ameinjika chungu cha ugali, amewasha gesi, ameweka sufuria yake ya chakula pale. Mimi nimekaa sitting room. Akaja sitting room. Kabla hajamaliza kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa anaenda kukaa, tukasikia kama bomu limelipuka kule jikoni. Mlipuko wa ajabu, mama alishtuka. Nikamwambia tukimbie tukaangalia ni kitu gani. Tunafika ni cheche moto, ile plate bado inawaka moto, lakini ni vioo vya ajabu. Lile jiko huku juu kwa sababu ni kioo. Hapa kwenye hii concave hii, huu up pote palitoka kuelekea yule mama alipokuwa amesimama. Na pale kuna ukuta, huku kuna ukuta, hapa kuna. Kwa hiyo ule ukuta, vile vioo vyote vilivyopasuka vilienda kupiga ule ukuta. Kwa maana yake ni kwamba yule mama angelikuwepo pale alikuwa anapigwa yeye. Na sidhani leo kama angekuwa na jicho hapa tulipo. Vioo vimevunjika pale chini, kumejaa vioo. Lile jiko halifai tena. Tukakimbilia kuzima kwenye mtungi. Kwenda kukagua, kile kioo kimechakaa kabisa. Pleti moja ya upande wa kushoto ndio ilikuwa inatumika, lakini ilipasuka mpaka upande wa kulia mwisho kabisa. Tukasafisha, tukamaliza, nikamwambia zima kabisa, achana nayo mpaka kesho. Tukapiga goti tukamshukuru Bwana. Saa 7 kasoro usiku tunaamshwa. Ticha, ticha, amka haraka, nyumba yako inaungua. Ha! Nilitoka speed. Mama nagonga na vyombo, taa sijakimbilia kuwasha, nyumba inaungua, nitawashaje taa? Nakimbia nafungua mlango, namkuta yule mtu pale nje, ni jirani yetu, lakini anakaa mbali kidogo. Yesu hata alikuwa anatokea wapi? Akasema napita hapa naona nyumba inaungua, nguzo inawaka moto, nyaya za kwenye nguzo zinawaka moto. Na ile nguzo ndio iko kama hii, ukuta wangu wa nyumba ni huu hapa. Na ile nguzo tumeconnect kwenye nyumba, tumechukua umeme pale nyumba 4. Na yule bwana, na sisi tunaongea kwa sauti kwa kushuhudia tukio linalotokea kwenye nguzo. Na majirani bahati nzuri wakaamka wote, Tukaambia wote zimeni umeme, tulale, asubuhi tutapiga simu. Tumeamka asubuhi tumempigia simu TANESCO, sisi tunaondoka kazini, kwa hiyo tuwaacha wale majirani wenzetu waweze kushughulikia hilo swala. La mwisho kabisa, Pastor, leo nimeripoti kazini.
Wow.
Tangu mwezi wa 7 mimi kazini sijakanyaga. Ila tangu Januari mpaka mwezi wa 7 tunafunga shule nilikuwa na bipu. Nafanya kazi siku mbili ninalala kabisa wiki nzima. Au nalala wiki mbili sijakanyaga kabisa. Nimefika, nimepokelewa kwa shangwe na vigelegele vya ajabu. Wamenipokea na kunishangilia sana. Na baadhi yao wakatamka mfululizo bila mapumziko. Sasa umeanza kuumwa, shule imedrop. Na sasa tunakwenda mwishoni. Furaha unayoona watu wanakupigia vigelegele mpaka na chakula wamenunulia ni kwa sababu ya furaha walionayo kwamba. Kwa hiyo Pastor, nashukuru madhabahu haya.
Wow. Wow. Wow.
Mungu pia akubariki sana, akutie nguvu. Miujiza ninayoona nafarijika, na sasa mimi ni jasiri.
Wow. Hallelujah. Wow.
Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Nimepita katika mapito kwa miaka mingi. Si hata nianzie wapi, kwa sababu toka nimeanza katika maisha ya mateso, nakumbuka mwanangu alikuwa mdogo, alikuwa na miaka 2. Nilikuwa mwanamke wa machozi, ninalia na Mungu. Sijawahi kuwa na yale maisha ya amani wala ya furaha.
Upande wa kuumwa kwake imekuwaje muda ulioishi naye?
Upande wa kuumwa kwake huyu tulikuwa tunakaa makumbusho kwenye nyumba tuliokuwa tumepanga, akamkosea mwenye nyumba ambaye alikuwa ni Mpemba. Kwa kunywa pombe akarudi akawa anatukana, ukawa kuna maisha ya fujo. Yule bwana akamwasa, hakusikia, akamwambia sasa mimi nitakuonyesha kama ni Mpemba. Ndio huyu bwana akaanza kuumwa. Nikamsihi nikamwambia twende kanisani kwangu, mchungaji wangu anaweza. Ambapo baada ya kusoma akamaliza, akapandishwa cheo, akapewa barua ili awe mwalimu mkuu. Alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, lakini barua zake zote zinampita yeye. Siku anapokuja kwa ajili ya kuleta barua, yeye amekesha baa, kwa hiyo asubuhi anashindwa kwenda. Barua ya kwanza akapewa rafiki yake ambaye walikuwa wanafundisha wote na walikuwa marafiki, yani marafiki wa kunywa. Ikipigwa simu ananitoroka, anaweza akarudi asubuhi, anaweza asirudi, kipiga simu hapokei. Nikawa nimezoea yale maisha, lakini yakaa yananiumiza, ila kwa sababu Yesu alikuwa ndani yangu, nikawa nastiki kwenye maombi. Nikakaa kwenye imani, nikasema Mungu, nachokuomba asife.
Mama kuwepo, waliokuwepo wanakumbuka nilitabiri, nikasema nimeona barua. Wangapi wakumbuka? Nimeona barua imeandikwa kwenye bahasha kwa ajili ya kumkalika apandishwe cheo, imepita miaka, lakini barua ilikanyagwa na mtu na kuweza, nakaambia imefanyika zaidi ya mara tatu. Wangapi wanakumbuka?
Mara ya kwanza akapewa huyo rafiki yake, ikaja barua tena kwa mara ya pili, akapewa rafiki yake wa pili ambaye yeye amemaliza tu kusoma na akapokea hiyo barua. Tena wakanipigia simu wakaniambia, mume wako yuko wapi? Ni kwa sababu mimi ni mkweli, nikamwambia japo ni maafisa, nikamwambia yuko hapa ndani ana pombe za jana hajaweza kuamka. Wakasema basi amepishana na gari la mshahara. Wakampa rafiki yake anaitwa Dennis ile barua. Ikaja tena barua kwa mara ya tatu, wakamkuta tena hayupo. Pombe hizo hizo ndo zinazomsababisha. Ile barua wakampa rafiki yake mwingine ambaye yeye yani ni staff mwenzie, kwa sababu walikuwa wanafundisha wote. Ikampita kwa mara ya tatu. Baada ya hapo sasa ikabidi ile afadhali ya kwamba anakunywa anasimama japo siku moja au mbili, ni mara tatu na zote
Kwa hiyo barua zilikuja mara tatu. Na mimi nilisema barua ilikuja mara ngapi?
mara tatu.
Na nilipotabiri mke wake hakuwepo. Wala kuongea akili zenu. Mungu anajua tatizo. Lakini Mungu aliniambia akisimama kwa maombi mwezi Machi anaenda kuinuka.
Amen. Basi baada ya hapo nikawa nazidi kuumia.
Nikasema, Mungu, nimekukosea wapi? Mbona maombi yangu mimi sijibiwi? Nikaingia sasa kwenye maombi ya kufunga. Nikafunga, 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 nikapata vidonda vya tumbo. Daktari akaniambia, mama, utakufa, utamwacha mtoto na huyo mwanaume utamwacha akiendelea kunywa na mtoto utamwacha kwenye maisha ya mateso. Nikasema lakini ni kweli. Lakini mbona neno linasema haya ya mengine hayawi ila kwa kufunga na kutoa sadaka? Mbona vyote ninafanya lakini Mungu kwa nini? Mchungaji akasema mimi niko tayari kwenda. Ndipo tulipofunga safari na kuja mahali hapa. Lakini kwa siku za nyuma, leo na iwe leo, leo naomba jibu langu litoke, kwa kuwa naona leo tumefika mahali sahihi. Naomba, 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 sikuwa naomba kitu kingine. Nilikuwa naomba tu Mungu inuke uonekane, kwa sababu hapa sasa nimeona kwamba mume wangu amefika sehemu sahihi.
Sema iwe.
Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amefika sehemu sahihi, na sasa naona kwamba mimi nimekuwa huru ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Kanisani Bwana, nimesikia ushuhuda ya kwanza, ulevi ilivunja ndoa, na nimesikia na ushuhuda wa pili, roho ya pombe iliharibu hiyo ndoa. Kilichovunja hiyo ndoa iondoke leo kuanzia sasa, na kila pango iliyokuwa ndani yao iondoke kwa jina la Yesu. Narejesha upendo, narejesha umoja, narejesha furaha, narejesha umoja, narejesha upendo, narejesha furaha. Kila ufalme, kila mamlaka iliyotesa hiyo ndoa, ondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa namwendea aliyekutamkia maneno, namwendea aliyekutamkia maneno. Ninarudi kwenye chimbuko la tatizo lako, ninafuta maneno waliokutamkia, ninafuta maneno waliokutamkia, ninabomoa madhabahu. In the name of Jesus. Kuanzia leo uponyaji wako ikadumu. Mwili tulia na uwe mzima, kamwe hautaumwa tena. Na komboa kazi yako, barua zako ya siku nyingi naileta kwako, naileta kwako, naileta kwako, ukapokea ushuhuda itakaokushangaza, muujiza uliokuwa mbali naileta sasa, naileta sasa. Muujiza uliokuwa mbali nauleta sasa. Pona hiyo ndoa, pona hiyo familia, pona Yesu, pona kuanzia leo. Kuna upako sio wa kawaida unatembea. Naua walichopanda ndani yako, naua walichoweka ndani ya mwili wako, na ukipita maji leo, maisha yako, ukiona machozi ya huyo mama, naelewa vitu vingi. Leo ni mwisho. Rejesha upya hiyo familia.
Wewe.
Boom! Na Najua kuna mateso unayapitia lakini bado haujapata majibu. Sasa nina maswali machache tu kwako. Je, ndoa yako imekufa? Biashara imekufa? Umepoteza kazi? Kila unachokifanya kinakufa? Nisikilize, usilie tena. Sasa majibu yako yamepatikana. Hizi ni fufua kile kilichokufa, unabii, ukombozi, uponyaji na miujiza ya papo kwa papo ndani ya ibada ya upenyo wa kinabii, Prophetic Breakthrough Service, Gongo la Mboto Majohe kwa Apostle PKE. Hii ni saa 10 hadi saa 1 jioni, na Jumapili ibada kuu ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 8 mchana, na maombi yanaanza rasmi saa 3 asubuhi. Ni ufufuo. Mtume na nabii wa Bwana Apostle PKE atahubiri, kutabiri, kuombewa na kufunguliwa kila kitu. Huduma ya mtu mmoja mmoja ni saa 8 mchana hadi saa 10 jioni kabla ya ibada. Waimbaji na waimbaji wengine wengi maarufu watakuwepo. Nothing is impossible to our God. Tupo Gongo la Mboto Majohe kwa Baba Isa, tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi. Fika Gongo la Mboto mwisho, sogea mbele kidogo kabla ya kufika njia ya kuelekea chuo cha Kampala. Kuna bajaji zinazoelekea kwa Baba Isa, panda halafu shuka mwisho, utakuwa umefika. Tunatazamana na uwanja wa mpira wa shule ya Uamuzi, utaona nje pameandikwa Prophetic Breakthrough Service Apostle PKE. Tufuatilie na usubscribe kwenye YouTube channel yetu Deliverance TV Tanzania, Facebook na Instagram Apostle PKE Patrick Kayimbi Emmanuel au Prophetic Breakthrough Service na House of Prayer Center Apostle PKE. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0713 0750 13 na 0766 78 05 80. Kumbuka, hakuna ubaguzi wa dini wala dhehebu wala gharama ya huduma, ni bure kabisa. Nyote mnakaribishwa. Boom! Ufufuo, fire!
Okay.
Mungu Baba wa yote.